Amechelewa huyu, alitakiwa awe kwenye ndoa yake tangu mwaka juzi, wewe ndio umemchelewesha. Alitakiwa awe na mali zake zinaharibika kwa sababu unatumia mikono yake, kwa sababu unatumia nyota yake, na kuagiza kwa mamlaka ya jina Yesu, na kuagiza kwa damu ya mwana kondoo, mashetani wote wote, achia miguu hii, achia mikono yake. Naishika mikono yake yote miwili, kisha nashika na miguu yake, kisha nashika na kizazi chake, tumbo lake la uzazi. Navua pete zenu ambazo zinaleta shida kwenye ndoa yake, navua maagano yenu ambayo mmemvalisha, naivua crown iliyomwekea kichwani, naivua hiyo crown ya kichwani, naivua hiyo crown yako, na hicho kilemba ulichomfunga nacho kimefunga akili zake, hicho kilemba kimeweka uzito wa akili zake, hicho kilemba cha kichawi, hicho kilemba cha kichawi kinachoonekana kwenye ulimwengu wa roho, hicho kilemba cha kichawi, kilemba cha kichawi, kilemba cha kichawi, na kichoma moto, na kichoma moto, na kichoma moto, na kichoma moto, achia, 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 kiteketee, watoke. Nasema watoke leo, na sio mkeo tena. Angalia Kutoka hiyo hiyo sura ya 12. Leo ni siku ya kurudisha kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu. Kutoka sura ya 12 na mstari wake wa 36. Imeandikwa, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri. Sema, Bwana akawajalia kupendelewa. Ninamwomba Mungu akupe roho ya upendeleo kwa jina la Yesu. Nasema tena, ninamwomba Mungu akupe roho ya upendeleo kwa jina la Yesu. Anasema Bwana akawajalia kupendelewa. Manake roho ya upendeleo ilikuwa pamoja nao. Manake walitoka na kibali. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Wakawapa nini? Maana yake ukiwa na roho ya upendeleo kwa bosi kazini, ukiwa na roho ya upendeleo kwa wafanyakazi wenzio, chochote utakachokihitaji utakipata. Roho ya upendeleo inasababisha pasiwepo na upinzani, inasababisha pasiwepo na vizuizi. Maana yake kwa sababu ya roho ya upendeleo Bwana ambayo amewapa, wakienda kwa Misri akimwambia nataka ile bilauri yako, bakuli lako, beseni lako la fedha, la dhahabu, anampa hata kama analo hilo hilo, sababu roho ya upendeleo iko pamoja naye, hawezi kubishiwa. Mwenye roho ya upendeleo akiomba chochote, akisema chochote, kinapata kibali. Ndio maana pia ni vema kuomba roho ya upendeleo. Ukiomba roho ya upendeleo kwenye biashara, wateja hawatakauka kwenye biashara yako, kwamba bidhaa hii naiwekea upendeleo, ofisi yangu hii, stationery yangu hii, duka la dawa langu hili, naiwekea roho ya upendeleo. Maana yake watu hawataona huduma kwingine, wataona kwako ndio kuna huduma bora. Watu hawataona sehemu pengine, wataona kwako ndio sehemu sahihi, kwa sababu Bwana amekujalia upendeleo. Sema, ninaomba Bwana unipe roho ya upendeleo katika jina la Yesu. Kila nitakachokihitaji nisipate upinzani kwa jina la Yesu. Mwanaume ambaye upendwi na mkeo, mwanamke ambaye upendwi na mmeo, omba roho ya upendeleo. Ukiona unahitaji kitu hakuelewi, maana yake huna roho ya upendeleo. Unaona, anasaidia tu ndugu zake, mbona mimi nisaidii? Anajali tu watoto wake, mbona mimi nijali? Tatizo ni roho ya upendeleo. Anipendi siku hizi, tatizo ni roho ya upendeleo. Omba roho ya upendeleo juu yako, utaona. Kabla hujamwambia yeye tayari kesha leta. Kabla hujasema yeye tayari kesha nena. Maana yake nini? Roho ya upendeleo iko pamoja na wewe. Unaona bosi, ikitokea safari zenye fedha za kikazi za kifedha, anapeleka wengine. Kazi ya kujitolea kwenda Sikonge vijijini, ndio unaonekana wewe. Maana yake roho ya upendeleo huna. Lakini ikitokea kazi ambayo ya kwenda semina Arusha, kwenda semina Kenya, kwenda semina nchi fulani, wanaenda wao wengine. Za kujitolea ndio unaonekana wewe, yani upendeleo unaonekana kwenye kujitolea. Mna tatizo pale.
Omba roho ya upendeleo. Naona sasa hawa Waisraeli wakapewa roho ya upendeleo, wakapewa kila walichokitaka. Biblia inasema nao wakawateka Wamisri nyara. Maana yake mpaka wakamwambia wewe ni Misri ndio, twende kwenye taifa langu ukawe wa kwangu, naye akakubali. Nini? Kwa sababu ni roho ya upendeleo. Yaani unamwambia wewe Mnyadua sio wa nchi yangu, wewe sio Mtanzania,